Mambo gani? Salamu basi hata na mchele basi.
Morning Express.
Bana Mchungu, tuanzie kimataifa.
Kabisa kabisa.
France ama Ufaransa inasadikiwa kwamba sasa hivi inapitia katika hali fulani ngumu sana, ingawaje rais wake Emmanuel Macron inaweza kuwa ni ngumu yeye kuweka hadharani na ikawa kuna uhatari labda kwa washindani wake wale wakubwa kabisa wa kiuchumi, lakini kupitia kwa waziri wake mkuu yeye bwana akaweka hadharani kama sehemu ya kidokezo ya kwamba na wenyewe ni moja ya taifa ambalo linapitia kwenye nyakati ngumu za kiuchumi.
Mm. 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 Mm.
Na moja ya sababu ambayo natajwa Ufaransa ni kuwa na madeni makubwa ya Ufaransa hayo imeweka serikali ya nchi hiyo mashakani zaidi, huku waziri mkuu bwana wa taifa hilo Francois Bayrou namuita hivyo sawa, yeye akisema bwana kabla hata ya masuala kupigana kura ya kuaminika na nini jana Jumatatu, acha hili nilizungumze.
Mm. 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 Mm.
Inawezekana Ufaransa tukaishuhudia kuwa sehemu ya anguko kwa taifa hilo, lakini pia Rais Emmanuel Macron, kwa nini inakuwa ngumu pia kulithibitisha hilo pamoja na waziri mkuu huyo wa nne kusema hayo ambayo ameyasema?
Mm.
Tunaweza tukaiona hivyo ama ni zile propaganda ambazo zinazungumzwa kama sehemu ya kuficha na hao maadui wao, lakini sio maadui wa vita, ushindani wao wa kiuchumi na mataifa mengine.
Mm. Kwanza ni kwamba ukitazama katika nchi za Ulaya, sawa, eh? Nchi za Ulaya katika uchaguzi ambao ulifanyika mwaka jana. Unajua mwaka jana Ulaya ilifanya sana uchaguzi.
Ndio.
Asilimia katika mwaka jana nchi zilifanya uchaguzi nchi 60 na wananchi bilioni 3 mwaka jana walichagua viongozi wao.
Okay.
Lakini asilimia 70 ilikuwa katika nchi za Ulaya. Sasa ukitazama uchaguzi mwaka jana ulipitia mabadiliko makubwa sana ya kisiasa. Kuna vyama vikubwa viliondoka, kuna kwamba vilitoka madarakani na vyama vya upinzani vilichukua nafasi. Na kwenye siasa za Ulaya mwaka jana vyama vingi vya kihafidhina vilishinda uchaguzi mwaka jana.
Okay.
Sawa, eh? Kwa mfano chama cha Leba kilishinda uchaguzi mwaka jana kikiondoa chama cha Conservative cha Bwana Rishi Sunak, tukamshuhudia Keir Starmer akaingia madarakani. Lakini vile vile kule Marekani tukamshuhudia Trump akarudi, kulikuwa kuna vuta ni kuvuta nyingi. Lakini vile vile vyama vingi kwa mfano vya Ujerumani, Social Democrat nacho kikaondoka madarakani. Sasa Ulaya sasa hivi imekuwa ikipitia katika masuala ya msingi manne ambayo yamekuwa yakiwasumbua. Na wananchi walifanya uchaguzi kwa lengo la kuweza kuziadabisha serikali zao. Jambo la kwanza, Ulaya sasa hivi hawataki vita.
Okay.
Sawa, kwa maana kwamba zile vita ambazo zimekuwa zikipigana maeneo mbalimbali duniani, serikali zimekuwa zikithamini vita huku maisha ya wananchi yakiwa ni magumu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna sera ya uhamiaji. Sawa, kuna watu wengi wamekuwa hususan nchi za Kiafrika, ukanda wa Sahel, nchi za Mashariki ya Kati wamekuwa wakitoka katika nchi zao na kukimbilia katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo vile vile sera ya illegal migration ilikuwa na sera msingi kuna siasa za Ulaya. Lakini swala la tatu ni swala zima la Ulaya sasa hivi hawaungi mkono vita ambao kimsingi zimekuwa zikiendelea duniani. Miezi mitatu iliyopita Ulaya ilipitisha euro milioni 800 kwa lengo la kufinance wizara zao za ulinzi ili kuhakikisha kwamba wasiweze kutegemea usaidizi wa taifa la Marekani.
Okay.
Sasa nchi nyingi za Ulaya zinapitia katika recession. Sawa, na nilikuwa naangalia hapa takwimu kwa mfano ukitazama deni la serikali la Ufaransa, sawa, limefikia euro trilioni 3.3. Deni la serikali.
Okay.
Sawa, ukitazama tafiti according to Reuters, sawa, lakini vile vile upungufu wa bajeti umefikia kwa asilimia 5.8 ya pato la taifa la nchi, kwa kwamba la GDP.
Ukiangalia kwa mujibu wa takwimu hizo.
Sasa hizi nchi kumbuka zimekuwa zikithamini vita ambazo kwa mtazamo wa Trump anasema kabisa kwamba hizi vita hazina faida zozote katika uchumi wa nchi zetu. Na ndio maana katika uchaguzi mwaka jana chama kwa mfano cha Labour cha Uingereza hakijashinda miaka 14 iliyopita, lakini mwaka jana Keir Starmer akarudi kwa waziri mkuu wa Uingereza. Sawa?
Chama kwa mfano cha ukienda Marekani, chama cha mfano cha Democrat ambacho kimekuwa kikifinance vita ya Ukraine, Trump akarudi madarakani. Kwa hiyo Emmanuel Macron alifanya uchaguzi mwaka jana, kuna uchaguzi wa mapema, lakini yeye alinusurika katika uchaguzi.
Madarakani, yes.
Sasa ndani ya siasa za Ufaransa kumekuwa kuna mivutano ya nini ya kisiasa miongoni mwa vyama, kati ya vyama vya mlengo wa kulia na vyama vya mlengo wa kushoto. Sasa imekuwa ikijengwa hoja kwa mfano na waziri mkuu ambaye anashinikiziwa kwenda kujiuzulu kwa sababu wamekuwa hawana imani naye. Sawa eh? Kwa nini serikali yetu imekuwa ikitumia fedha nyingi kwenda kudhamini vita ambazo hazina faida? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, serikali ya Ufaransa inatajwa kwa sababu unapozungumzia Ulaya unazungumza mataifa mawili. Unazungumzia Ujerumani, unazungumza na Ufaransa. Hawa ndio wamekuwa na bajeti kubwa ya ulinzi na kuweza kuinua kuamua mambo mengi kwenye bunge la Ulaya. Kwa sasa hoja ambayo sasa hivi inamkabili waziri mkuu wa taifa hilo ni vyama kutokuwa na imani naye. Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini vile deni la serikali imekuwa kubwa zaidi.
Kubwa sana, yes.
Sawa eh? Lakini nakisi ya bajeti ya serikali imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu ni watu ambao wanaamini katika uwajibikaji wa kisiasa, vyama vya mlengo wa kulia na vyama vya kihafidhina vimekuwa havina imani na waziri mkuu wa Ufaransa. Kwa wanapitia kuna shinikizo kubwa la kujiuzulu.
Ufaransa, okay.
Sasa imekuwa kuna hizo sintofahamu. Moja, je, Ufaransa iweze kuweza kujiondoa katika vita ya Ukraine?
Okay, okay.
Kwa sababu vita ya Ukraine ndio imekuwa imepelekea bajeti za nchi za Ulaya kuweza kubadilisha vipaumbele vyao.
Okay.
Bajeti ambazo zilikuwa zinaenda kwenye maendeleo zimebadilisha vipaumbele vyao vinaenda kwenye vita.
Wanapeleka kwenye vita. Yaani wana support kwa mlango wa nyuma, sio? Kimya kimya wenyewe wasema hivyo.
Sasa zile vita ukiangalia, huu ni mwaka wa tatu.
Havijakoma yani, vinaendelea.
Na sawa havijakoma, hawawezi kushinda. Sawa eh? Kwa sasa
Yaani nguvu walipoweka kule upande ule hawawezi kushinda ile vita.
hawawezi kushinda. Sasa ukiangalia huko katika wananchi, gesi imepanda bei.
Ndio.
Inflation, kwa maana kwamba kupanda kwa gharama za bidhaa ni kubwa. Maisha ni magumu. Uhamiaji umekuwa ni mkubwa.
Mkubwa.
Wazungu wanahisi kabisa kwamba kazi zao zinakuja kuchukuliwa na wageni. Kwa hiyo kumekuwa kuna shinikizo kubwa sana ndani ya nchi ya Ulaya. Sasa ukitazama viongozi, mtazamo wa nchi wa viongozi wengi wa Ulaya. Tazama kwa mfano ukienda hata Ujerumani, Friedrich Merz kansela, ukienda kwa Ufaransa mwenyewe Emmanuel Macron, ukienda kwa Keir Starmer, chama cha Labour, na ukienda kwa Trump. Trump anaambia jamani, tunapoendelea kufinance hizi vita, hii vita kwetu sisi haina faida yoyote. Tu compromise dhidi ya watu tuweze kufanya negotiation ili mwisho wa siku vita iweze kuisha. Sasa mtazamo wa nchi za Ulaya na mtazamo wa nchi za Marekani ni tofauti dhidi ya sera ya mambo ya nje na sera za kiuchumi.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa vizuri sana Mchungu. Pengine hii inaweza ikawafanya rafiki zetu wakina China kuzidi kurise zaidi katika sehemu ya uchumi wao, lakini pia wakina Kim Jong Un kule Urusi siweki sana kwenye wale wanaorise kwenye uchumi, ingawaje ukipima pima hivi unaona kwenye hii vita yeye anapata uungwaji mkono wa upande wa hao ambao wanatajwa kwenye uchumi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kule ndo akizidi kushine zaidi.
Kihistoria vita zimekuwa zikibadilisha utaratibu wa kimataifa kihistoria. Na changamoto nyingi za kiuchumi vile vile zimekuwa zikibadilisha namna ambavyo dunia inavyoenenda. Kwa sasa hii vita ya Ukraine ni vita ambayo kumbuka inapigana katika maeneo ya Ulaya. Sawa eh? Na Ulaya ndio anga katika hii vita. Kwa hiyo pale vita ilipotokea, sawa, kuna mataifa ya rise na mataifa ya fall. Kwa maana kuna mataifa yaliinuka na kuanguka. Sasa sera ya China ni ipi katika dunia? Sera ya China ni mtu ambaye amekuwa hajihusishi kwenye migogoro. Yeye amekuwa akiangalia faida.
Ndio maana basi anatoboa.
Yaani kama ukipigana vita, pigana. Ukiwa serikali za kidikteta kuwa nazo, ukiwa serikali za kidemokrasia kuwa nazo. Yeye amekuwa akiwa diplomasia ya biashara. Sasa kwa namna ambavyo nchi za Ulaya wamekuwa wakiinvest kwenye vita, wanaacha kuzalisha bidhaa, wanaacha kujenga nchi zao, na huku China kumbuka uchumi wake unazidi kurise.
Kwenye vita. Yes.
Leo hii kwa mfano taifa la India limepita kwa uchumi taifa la Uingereza kwa kuangalia GDP.
Ukiangalia ile pato ile ya taifa na nini, tayari jamaa wale wanaondoka.
Pato la taifa. Sawa? India wamepita Uingereza.
Na Uingereza.
Kwa hiyo kuna Marekani, kuna China, kuna Japan. Sawa?
Ndio.
Afu kuna nini? Kuna India. Sasa hawa wafidhina nchi za wazungu, kwa nini tunathamini vita ambazo hazina faida? Kwa sasa vyama vingi vya mlengo wa kulia vimekuwa vikipinga serikali ambazo kimsingi zinathamini vita. Ndio maana mtazamo wa Trump wanasema jamani, tunapoendelea kuthamini vita tunazidi kutoka kiuchumi.
Vita, okay. Tunazidi kudondoka sisi kwenye kiuchumi.
Nakumbuka wapinzani wetu hawa wa China unazidi kulaizi.
Ndio wanazidi kurise zaidi.
Sasa hapa ni kwamba maamuzi ni ya kwao.
Kurise.
Je, waendelee kumwacha Putin aichukue Ukraine yote au waendelee kutumia fedha nyingi kwa lengo la kumdhibiti Putin huku uchumi wao ukiwa unaanguka?
Wakati uchumi wao unadondoka. Alafu Putin mjanja sana, yuko zake na